Je, wewe ni wa asili? Tiba zetu ni asilia, maumivu tunamalizia, mwili unafurahia, afya ya kujivunia, hakuna kuvumilia. DDF Herbal Clinic, mimea ya uhai, maisha asilia. DDF Herbal Clinic, tupo Mwanza Isamilo, karibu na shule ya Lake. Kwa mawasiliano zaidi, wasiliana kwa simu namba 0654777778. Nyote mnakaribishwa.
Anasema kwamba jirani yetu ni kila mtu aliyejeruhiwa na kuumizwa na muovu shetani. Sisi hapa, kwa sababu kila mmoja ana uzoefu wake binafsi na Yesu Kristo, bila shaka kila mmoja ameumizwa na shetani. Ndio maana Yesu Kristo alikuja kutokana na hayo maumivu ambayo shetani ametuumiza. Ndio maana Yesu Kristo alikuja ili atufunge jeraha na hatimaye atuokoe. Bwana asifiwe. Ellen G. White anasema kwamba jirani yetu ni kila mtu ambaye ni mali ya Mungu. Wewe ni mali ya Mungu. Wewe mtoto ni mali ya Mungu. Wewe dada ni mali ya Mungu.
Amen.
Wewe dada mdogo ni mali ya Mungu.
Amina.
Mimi mzee wa kanisa ni mali ya Mungu.
Amina.
Wewe mama ni mali ya Mungu.
Amina.
Wewe mhazini ni mali ya Mungu.
Amina.
Sote ni mali ya Mungu.
Amen.
Kwa hivyo jirani yetu ni kila mtu ambaye ni mali ya Mungu. Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 503 unaelezea jambo hilo. Anasema kwamba rehema na wema ni zaidi ya vikwazo vyote vya kidini, kijamii, kitamaduni, kimaadili au kinginecho chochote. Jirani yetu sio yule tunayesali naye kanisa moja tu au imani moja nasi, lakini kila mmoja anayehitaji msaada wetu, huyo ni jirani yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila mmoja anayehitaji msaada wetu, huyo ni jirani yetu. Bwana asifiwe.
Amina.
Anasema kwamba akijawa na unafiki, mwanasheria alitakiwa kufahamu kuwa jirani sio mtu yule anayempenda, lakini yule aliyetenda wema. Luka 10 mstari wa 37. Yakobo pia ana maneno machache sana anayotuambia, na maneno haya ya Yakobo ndiyo yatatufungia somo letu la leo. Yakobo anasema hivi, dini iliyo safi, dini iliyo nini?
Safi.
Dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Naomba niulize, ni wangapi ni yatima hapa? Wanyoshe mkono. Ni wangapi yatima hapa? Wanyoshe mkono. Mimi ni yatima. Mimi ni yatima. Sina baba, sina mama, sina bibi mzaa baba, sina bibi mzaa mama, sina shangazi, sina mjomba. Mimi ni yatima. Wangapi ni yatima hapa? Wanyoshe mkono. Bwana asifiwe. Yesu anakupenda sana.
Amen.
Yesu anakupenda. Kwa hivyo dini iliyo safi ni ile kwenda kuwaona yatima. Wangapi pia ni wajane hapa ambao hawana mume? Yesu anakupenda sana mama. Wangapi ni wagane ambao ni wanaume wasiokuwa na mwanamke? Hao pia kama wapo, Yesu anawapenda kwa maana alikuja kwa ajili yao. Lakini dini iliyo safi, Yakobo amesema isiyo nataka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kujilinda na dunia pasipo mawaa ni kuacha dhambi. Bwana asifiwe. Ni kuacha dhambi. Kwa hivyo unapokuwa bila dhambi, Yesu anapokutazama anakuhesabia haki kwa njia ya neema yake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kuishi katika neema haimaanishi kwamba sisi tumekamilika. Siku kwa siku tunajisalimisha katika neema ya Mungu iokoayo. Bwana asifiwe.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa na somo la leo? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wangapi kati yetu ni Waadventista wa Sabato? Wanyoshe mkono. Bwana asifiwe sana. Wangapi ni Waadventista wa Sabato? Basi Kanisa la Waadventista wa Sabato linapenda kuwakaribisha wote ndani ya kanisa, ili Mwokozi anapokuja atukute hapo atuokoe. Mnasemaje?
Amen.
Amina. Sema amina.
Amen.
Amina. Kanisa la Waadventista wa Sabato chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu linapenda kutoa ujumbe huu ambao ni utume wa Mungu, ambao pia ni wangu, ambao ni wako, kwako, ili na wewe ukishafanywa kuwa muumini, kuwa mwanafunzi, na wewe ukafanya utume huu kwa ulimwengu mwingine unaokuzunguka. Bwana asifiwe.
Amen.
Kundi la kiroho la mtandaoni kwa njia ya WhatsApp, kundi linalojulikana Ukweli Unaokuweka Huru, linafanya kazi ya Mungu mtandaoni kwa kuhubiri injili ya ukweli, injili ya milele, kwa kutangaza ujio wa Yesu Kristo ulio karibu sana, kwa kuonyesha ukweli ambao unawaweka watu huru. Vijana waliopo hapa, nione ambao ni wangapi ni wana grupu la WhatsApp la Ukweli Unaokuweka Huru. Barikiwe sana.
Amen.
Nimefurahi kukuona dada. Alafu baadaye nitahitaji kujua jina lako. Bwana akubariki sana. Kundi hilo linatoa mwaliko hata yule ambaye alikuwa hajaingia sasa kupitia katika sauti hii na kupitia katika tukio la leo. Siku ya leo ni siku muhimu, ni siku maalumu, yani big day yetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumekuja kushuhudia upendo wa Yesu Kristo na kuwapatia kile kidogo ambacho tumekitoa kwa msukumo wa uzoefu wetu na Yesu Kristo. Dada yetu pale anahangaika kule ili atupatie chochote. Ubarikiwe sana dada. Mwisho tu niseme kwamba Mungu akubariki wewe mtoto. Sema amina.
Amen.
Mungu akubariki wewe kijana. Sema amina.
Amina.
Mungu akubariki wewe mama.
Amina.
Mungu akubariki wewe mzee.
Amina.
Sote Mungu atubariki kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Tutasimama basi katika kufunga somo letu, tutapata ombi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Yoeli, atatupatia ombi. Karibu.
Sasa
Karibu tuombe.
tusimame wote, tusimame tupate kuomba. Tusimame basi tuombe. Baba mwema, mtakatifu wa milele, uliyeumba mbingu na nchi na vyote vilivyomo, vinavyoonekana na visivyoonekana, Kristo, jina lako litukuzwe.
Amen. Yesu.
Wewe unatupenda upeo. Wewe Bwana uliacha enzi na utukufu na heshima na usultani kwa sababu ya sisi ambao tulitenda dhambi, ukaje ukafa kwa ajili yetu, ukaje ukafa kwa ajili ya watoto hawa.
Amen. Barikiwe.
Kristo, jina lako na litukuzwe sana.
Lihimidiwe milele.
Baba mwema, tunasema asante kwa neno zuri ambalo mtumishi wako amelitoa kwetu sote na kwa watoto hawa, linalotupa matumaini ya kwamba Yesu anatupenda na anatamani sisi nasi tupendane, tuhudumiane, tutoe baraka ambazo umetupatia ili kila mmoja akapate kufurahia maisha.
Amen. Amen. Amen.
Umetuongoza toka mbali, toka kule Musoma, toka kule Bunda, na sasa tunalitukuza na kulihimidi jina lako.
Amen.
Ibada hii ebu ikakupendeze. Tunapokuja kwa kipindi kingine cha uimbaji, Kristo tawala mioyo yetu, kafurahi pamoja. Mbariki anayetuongoza kwa kipindi hiki, waongoze watoto wafurahi pamoja nasi.
Amen.
Bwana ukae pamoja nasi na mbariki yule ambaye amejitoa kwa hali na mali, Dr.
Amen.
Flora, kwa kituo hiki bora cha malezi cha kuwatunza na kuwaongoza watoto hawa wakujue wewe, na Bwana wa milele uko aliko kambariki kituo hiki kwa kiongeze sana, na tena jina lako litukuzwe kupitia kituo hiki.
Amen. Amen.
Asante maana umesikia, jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatimizwe maana tumeomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amina.
Wimbo unaimbwa hivi: Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, yaonyesha Yesu yuko nami. Sawa sawa, tunaimba wote. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, yaonyesha Yesu yuko nami. Na ipepe juu ya anga, watu waone, wajue ya kwamba Yesu ni upendo. Na ipepe juu ya anga, watu waone, wajue ya kwamba Yesu yuko nami. Sawa? Mmekariri?
Amina.
Tunaanza upya, sawa? Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, ndani ya moyo wangu, ndani ya moyo wangu. Upendo ni bendera ya Yesu ipepeayo juu, yaonyesha Yesu yuko nami. Na ipepe juu ya anga, watu waone, wajue ya kwamba Yesu ni upendo. Na ipepe juu ya anga, watu waone, wajue ya kwamba Yesu ni upendo. Na ipepe juu ya anga, watu waone, Yesu yuko pamoja nasi. Amina.
Amina. Ubarikiwe mwimbaji.
Aya, tunaenda kufanya zoezi kidogo, sawa? Zoezi la wimbo, sawa? Aya, wote tuchuchumae. Tunachuchumaa, sawa? Aya, tunafanya kwa vitendo, sawa? Unasema nalipokuwa mtoto mdogo. Unafanya hivi mikono kwanza, sawa? Nalipokuwa mtoto mdogo.
Nalipokuwa mtoto mdogo.
Nalipokuwa mtoto mdogo.
Nalipokuwa mtoto mdogo.
Nililala. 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 Nikaamka.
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 Nikakua.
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 Kushikie, niweke hapo eti tushikane mkono.
Aya, watoto tucheze, tushikane mikono, kushoto na kulia, sasa tuzunguruke kwa miguu tatata, kwa mikono tatata, kwa vidole nini nini, na kwa kichwa nganganga nganganga nga. Kandege kadogo kanaruka angani, na mimi natamani nikaruke na Yesu juu. Luka, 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 luka na Yesu, na watoto tumwimbie Mwokozi Yesu, na watoto tumwimbie Mwokozi Yesu. Luka, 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 luka na Yesu, na watoto tumwimbie Mwokozi Yesu. Amina. Amina. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima wa Yesu. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Juu kichwa, mabega, magoti, vidole. Mwili mzima wa Yesu. Chi, chi, maisha ni haya, kunyosha viungo vya kila namna, mabega na kifua, mgongo na tumbo, kiuno na magoti.
Tena.
Twi, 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 maisha ni haya, kunyosha viungo vya kila namna, mabega na kifua, mgongo na tumbo, kiuno na magoti,
Vidole na kichwa.
Mpeni amina. Amina. Mpeni amina. Amina.
Haya, wangapi wanapenda kumshinda shetani? Wanaopenda kumshinda shetani. Wangapi wanakijua kisa cha Goliath?
Mimi mwalimu.
Kinasemaje?
Sema Daudi alikuwa kijana mdogo.
Wangapi hapa ni vijana wadogo? Basi Daudi kijana mdogo alimshinda nani?
Goliathi.
Alimpiga kwa nini? Haya.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana ni mwema na wakati wote.
wakati wote Bwana ni mwema.
Kwa kweli Bwana ni mwema katika maisha yetu. Hata tunapopata changamoto bado Mungu anabaki kuwa mwema.
Amina.
Tunapougua anatugusa kwa mkono wake, na kwa hivyo tunasema anadumu kuwa mwema katika maisha yetu.
Amina.
Sisi kama familia ya grupu la Ukweli, ukweli unaokuweka huru, tumefurahi kucheza na watoto, tumefurahi kuimba pamoja nao, tumejifunza nao ukuu wa Mungu, namna ambavyo Mungu anawapenda watu wote na anawapenda watoto, hata watoto katika kituo hiki cha Nitetee Foundation. Kwa hivi tumeguswa kuja kuwahudumia na kuwapatia zawadi. Tumekuja na chakula, tuna mchele, tuna maharage, lakini tumewaletea pia juice. Tuna vitu mbalimbali, tuna maji, kuna mafuta ya kupaka. Tumekuwa pia na mafuta ya kupikia ya lita 10, tuna sabuni ya unga na tuna taulo za kike hapa ambazo ni mbadala wa zawadi ambao tunamkabidhi mtoto mzuri hapo. Anaitwa nani?
Amina.
Anaitwa nani? Teddy. Kwa hiyo Teddy, hizi ni zawadi kwa ajili yenu pamoja na zawadi zingine kutoka grupu la Ukweli. Wana grupu wanawapendeni, wanatamani mpate zawadi nyingi, lakini kwa kidogo ambacho tumefanikiwa kupewa na Mungu tumekileta kwenu. Bwana na wabariki. Karibuni katika huduma hii katika kanisa letu la Waadventista wa Sabato.
Amina.
Sisi tunatoka katika makanisa mbalimbali. Kuna makanisa ya hapa Mwanza, lakini kuna makanisa ya Dar es Salaam. Kiujumla ni mikoa yote Tanzania. Lakini sisi tumetoka kanda ya Ziwa ambao tunawakilisha wana grupu wote, grupu la Ukweli unaokuweka huru. Kwa hivi tumefurahi na tunawapenda, tunawaombea Bwana watie nguvu, mkue katika kimo na mkue pia kiroho, kimpendeza Mungu na wanadamu.
Amina.
Yesu anawapenda watoto.
Amina.
Na Yesu alisema ya kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kwa hivi watoto wadogo, eleweni kwamba Mungu anawapenda. Mungu anawajali. Amina.
Amina.
Mungu anawalinda usiku na mchana.
Amina.
Muombeni na mtegemeeni yeye. Basi Bwana anawabariki sana.
Amina.
Amen.
Napenda kutoa shukrani kwa niaba ya watoto wenzangu, nasema asante kwa kuja kuletea. Mungu akuongezee pale mlipo.
Amina. Barikiwe sana. Barikiwe. Barikiwe sana.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, asante. Mbele zako Bwana. Tukasaidia wageni Mungu, tukatakasa kwa damu yako, tukasaidia kwa wewe asipata adui yetu ili Bwana. Kukuru nawe kwa akili Bwana, tunasema asante kwako Yesu na kwa Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Mara 1000. Kwa kweli ni kikubwa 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 sana. Hatuna wa kuwalipa, bali wa kuwalipa ni Mwenyezi Mungu pekee. Hamna mwanadamu mwenye uwezo wa kuwalipeni.
Mwenyezi Mungu bariki chakula kwa jina la Kristo. Amina.
Kweli Mungu ni wa sifa, ndugu yangu, kweli amejaa sifa tena tele. Kweli Mungu ni wa sifa, ndugu yangu, kweli amejaa sifa tena tele.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.